Simba Simba Simba.
Nguvu moja. Nguvu moja. Nguvu moja.
Ubaya.
Ubwela. Ngoja mheshimiwa mkuu wa wilaya jibu kidogo.
Asante sana.
Ubaya.
Ubaya. Ubaya.
Ubwela.
Ubaya.
Ubwela.
Ubaya.
Ubwela.
Ndugu Daktari Zamana wa hospitali yetu ya wilaya Kivunge, viongozi na washabiki wa wana Simba, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Awali ya yote nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo tukakutana katika siku hii muhimu na adhimu ambayo tumeanzia pale kwenye tawi letu la Simba pale Mkwajuni kwa zoezi maalum lile la kupata supu, na mimi nimepiga supu pale. Lakini la pili niwapongeze nashukuru kwa kupekechua mkasema hisia atatufanya mgeni rasmi kwa shughuli hii. Najua mmeangalia mengi. Sasa juu ya mengi na mimi nawakaribisha kwa hayo mengi. Lakini ikiwa kama mkuu wa wilaya, maana yake mimi ni msimamizi au msaidizi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya hii kwa shughuli zote, ziwe za kimichezo, za kisiasa, za kidini, za kitamaduni. Kwa hivyo na mimi napenda kuichanganya na watu kwa sababu watu wote ni wa kwangu. Pamoja na kama sikuvaa ile jazi ya Simba, lakini na mimi ni mwana michezo. Nimevalia kimichezo. Michezo oye! Lakini la pili niwashukuru na pongeze kwa maamuzi yenu ya hekima na busara ya kusema tuje tufanye usafi katika eneo hili, lakini la pili kuja kuchangia damu. Nilikuwa naulizia hapa taarifa kwa madaktari, daktari amesema idadi ambayo inatakiwa, nikupongezeni, nasikia mmetimiza, mmepindikiza hiyo.
Ubaya. Ubaya.
Kwa hivyo ni faraja kubwa kuona wana Simba, wapenzi wa Simba, washabiki wa Simba wamekuja kwenye wilaya hii ninayosimamia wakachangia damu ambayo inachangiwa kwa mwezi mzima, wakachangia siku moja. Ni jambo la faraja, hongereni sana. Lakini swala la usafi, kuanzia juzi nilikuwa na operation maalum ya usafi, kila shehia nilikuwa nataka pasafishwe, lakini mkajielekeza katika kituo maalum hichi cha afya. Hongereni sana, kazi yenu imeongeza thamani kwenye yale maeneo ambayo nimefanyia kazi. Na swala la usafi tumekuwa tunahimizwa hata na viongozi wetu wakuu, kila wakati tunapiga kelele usafi. Kwa hivyo na hapa panapo kituo cha afya ni pahala mahsusi, kwa sababu maradhi nyemelezi yakigusana na uchafu maana yake yatasambaa kwa haraka sana. Kwa hongereni kwa hilo na kwa bashasha yenu, amshamsha yenu, na mimi ofisi yangu muda wote, saa zote, niteni kwa jambo lolote, tutashirikiana kuona kwamba tunajenga mustakabali wa nchi yetu. Dr. Mwinyi oye! Mama Samia oye! Simba oye! Nyingine leo sisemi na siku yake nitasema hivyo.
Bora ungetugaia leo.
Sasa uelewa.
Eh.
Sasa niseme niwapongeze kwa hili, na kwa sababu nasikia mna ratiba nyingine na mimi na ratiba nyingi zimenibana, lakini sema kwa umuhimu wa zoezi hili nisema lazima nije nikutane na wenzangu wana Simba. Sisi ni watani wa jadi, lazima ni declare interest, mimi ni Yanga. Lakini nasema kwa hapa tupo tuna tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu kuna jambo linafanyika. Nichomekee tu leo mmeniita, nimekuja kwa bashasha na furaha, wala sema nilikuwa na kuyumba yumba. Na mimi nitaalika watu 11 kama timu ya mpira ilivyo, basi tule chakula cha mchana. Leo mmenisha supu, nitakulisheni chakula cha mchana. Simba oye! Inapendeza eh? Sasa inatakiwa hasa viongozi wetu wanakuwa ni watu wa kuunganisha watu ili nchi yetu tuishi kwa salama na amani. Ushabiki ubakie katika shabiki zetu hizi. Kuna kwa majukwaa yetu ya viwanja vya mpira, lakini tukitoka nje tufanye kazi za maendeleo kwa pamoja, tushirikiane, iwe wanasiasa tushirikiane, iwe wana michezo. Tukifanya hivi tutapeleka nchi yetu mbele. Na Tanzania inatajwa hata duniani ni nchi ya amani, ni nchi ambayo kila mtu anatakiwaje. Zanzibar tunasema Zanzibar ni njema, atakaye ni aje. Kwa hiyo tunasema na mwisho wa chimba ila ilmu ile, you are welcome to Zanzibar on Spice Island, na sivyo? Mimi si msanii lakini mambo kama hayo. Kwa hiyo nasema niwakaribisha sana katika wilaya Kaskazini A, mmefanya jambo la maana. Na mimi basi wale washabiki wenzangu wale wa kule kwa hala kule, nitawaita nao wafanye zoezi kama hili katika maeneo yetu haya. Kwa kusema hayo, niseme nashukuru sana, tuendelee kuungana mkono katika masuala kama haya, lakini pia nasema tena ofisi yangu iko, mlango iko wazi, sehemu yote kama kuna jambo la kushirikiana, hata la kuchangia. Mimi niko tayari kuchangia wananchi wa Simba, kama na nitatoa tiketi moja kwenda Dar es Salaam kwa mwanachama mmoja wa Simba kwenda huko.
Ubaya!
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 Tano. Si mnakwenda Dar es Salaam?
Nenda ndio.
Basi nitatoa nauli ya mtu mmoja ende huko. Wewe hapo usiulize. Mimi nataka nibakie hapa ili tarehe 9 kuna maandalizi hapa.
Inshallah, hamna tatizo.
Ya wale ambao baada ya kupigwa na kuja kuonyesha chai siku hiyo.
Sisi tunaleta pweza.
Mmenywisha supu, mtakunywa chai.
Sisi nakuletea pweza tukijaliwa.
Asante sana, nashukuru sana.
Mheshimiwa.